Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, na tuanze uchambuzi wetu huu hapa kule nchini Korea Kusini, ambapo tunaambiwa kwamba wanajeshi wa Korea Kusini wamefyatua risasi za onyo baada ya wanajeshi wa Kaskazini kuvuka mpaka. Wanajeshi wa Korea Kusini wamefyatua risasi za onyo baada ya wanajeshi wa Korea Kaskazini kuvuka mpaka kimakosa, jeshi la nchi hiyo limesema siku ya leo hii. Tukio hilo limetokea katika eneo lisilo la kijeshi la DMZ siku ya Jumapili, linajiri huku mvutano ukiendelea kuongezeka kati ya mataifa hayo ya Korea. Kikundi kidogo cha wanajeshi wa Korea Kaskazini kilichokuwa kimebeba vifaa vya shambani ikiwemo shoka waliingia Korea Kusini majira saa 12:30 kwa saa za huko, jeshi la Seoul limeripoti. Walikuwa ni miongoni mwa watu 20 waliokuwa katika eneo la mpaka wakati huo. Walirudi nyuma mara tu baada ya Wakorea Kusini kufyatua risasi za kutoa onyo kali. Katika wiki za hivi karibuni, Kaskazini imepeperusha mamia ya puto zilizojaa taka, anakuambia hadi katika mji wa mpaka wa Kusini. Korea Kusini imejibu kwa kutangaza propaganda za muziki wa K-pop hadi kaskazini kwa kutumia vipaza sauti. Wanaharakati pia wamerusha puto za propaganda kuelekea kaskazini. Hakukuwa na harakati za mashuhuri kutoka kaskazini mwa DMZ baada ya wanajeshi wake kurudi nyuma siku ya jana, jeshi hilo limeripoti. Ndani ya eneo la mpaka wanasema kwamba mimea imeota na alama za mpaka zimefichwa, hakuna njia na walikuwa wakipita kwenye miti iliyokuwa. Siku ya Jumatatu, dadake kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un aliitisha Kusini kwa makabiliano mapya ikiwa itaendelea na matangazo ya vipaza sauti na iwapo haitawazuia wanaharakati wake kutuma maputo. Siku ya Disemba mwaka jana, Bwana Kim alisitisha juhudi zote za kuungana kwa amani pamoja na nchi hiyo ya Kusini, akishutumu nchi hiyo ya Kusini kwa uadui kuelekea kaskazini. Tangu wakati huo, Kaskazini ilibomoa mfano wa mnara wa kuunganisha huko katika mji mkuu wake na kumaliza mawasiliano yote ya Kusini. Mapema mwezi huu, Korea Kusini imesitisha kile kilichosalia cha makubaliano yake ya kijeshi ya mwaka wa 2018 na Kaskazini ambayo yatairuhusu kuanza tena mazoezi ya shughuli za propaganda kama vile matangazo ya vipaza sauti. Korea Kusini ilikuwa imesitisha kwa kiasi makubaliano hayo Novemba mwaka jana kufuatia Korea Kaskazini kurusha satelaiti ya kijasusi. Katika miezi ya hivi karibuni, Korea Kusini imegundua wanajeshi wa Korea Kaskazini walikuwa wakitega mabomu ya ardhini kwenye mpaka na kukata reli kuelekea kusini. Wanajeshi wa Korea Kaskazini pia walionekana wakiweka vituo vya ulinzi ndani ya DMZ. Mpenzi mtazamaji, na kule Yemen tunaambiwa kwamba watu 38 wamefariki baada ya mashua kuzama. Takribani watu 38 kutoka katika eneo la upembe wa Afrika wamefariki baada ya mashua yao kuzama katika pwani ya Yemen, maafisa wa eneo hilo wamesema. Walionusurika wamewaambia waokoaji kuwa mashua hiyo iliyokuwa imebeba takribani watu 250 ilizama kutokana na upepo mkali. Msako unaendelea kuwatafuta karibia watu 100 ambao bado hawajapatikana. Mamlaka za mitaa huko Rudum, mashariki mwa Adeni, zimesema kwamba waliokuwemo walikuwa ni wahamiaji, wengi wao kutoka Ethiopia ambao hutumia Yemen kama njia ya kupita kuelekea katika maeneo ya Ghuba. Hadi Kuda, mkurugenzi katika wilaya ya Hudum, ameliambia shirika la habari la Reuters kuwa boti hiyo ilizama kabla ya kufika ufukweni. Wavuvi na wakazi walifanikiwa kuokoa wahamiaji 78 ambao waliripoti kuwa wengine 100 waliokuwa nao kwenye boti hiyo hawapo. Msako bado unaendelea na Umoja wa Mataifa umearifiwa kuhusu tukio hilo. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, wanasema wahamiaji karibia 97,000 waliwasili Yemen kutoka katika upembe wa Afrika mwaka jana. Ongezeko hilo limetokea licha ya vita nchini Yemen pamoja na mashambulizi ya hivi karibuni ya Wahouthi dhidi ya meli zinazokatiza katika Bahari Nyekundu. Pale China, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba walimu wanne wa chuo kikuu cha Marekani wamedungwa kisu kwenye bustani ya umma nchini China.
Walimu wanne wa chuo kikuu nchini Marekani wamelazwa hospitalini baada ya kudungwa kisu na mtu asiyejulikana katika bustani ya umma nchini China. Wakufunzi wa chuo kikuu cha Royal Cornell wamejeruhiwa katika tukio hilo baya wakati wa ziara ya mchana katika bustani hiyo katika mkoa wa Jinili kaskazini mwa China, taarifa hiyo imesema. Mwakilishi wa Royal Azam amesema kaka yake David ni mmoja wa watu wanne waliojeruhiwa katika tukio hilo ambalo alilitaja kuwa ni la kuchomwa visu. Bwana Zabina amesema kwamba kaka yake alikuwa amedungwa kisu kwenye mkono katika bustani hiyo na alikuwa akiendelea kupata nafuu hospitalini. Bado hajaachiliwa asubuhi, lakini anaendelea vizuri, aliambia CBS News. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani aliambia VOA kuwa wanafahamu kuhusu tukio la kudungwa kisu, anakuambia, lakini hawakuweza kutoa taarifa zaidi. Chuo hicho kimesema wakufunzi hao wanne wamekuwa wakifundisha kama sehemu ya ushirikiano na chuo kikuu hicho cha China. Kundi hilo limekuwa limeandamana na wanachama wa chuo kikuu au wakati wa ziara yao katika bustani hiyo siku ya jana. Mamlaka za Uchina bado hazijajibu juu ya tukio hilo licha ya picha za tukio hilo kusambazwa haraka kwenye mitandao ya kijamii. Picha zinazozunguka zinaonyesha kwamba watu wasiopungua watatu walivuja damu wakiwa wamelala chini. Hata hivyo, tukio hilo linaonekana kufichwa haraka kwenye mitandao ya kijamii ya China. Siku ya Jumanne wanasema kwamba utafutaji wa maneno kama vile wageni haukuzaa matunda licha ya kuwa neno la kutafuta linalovuma kwenye mtandao wa Weibo. Watumiaji wa mtandao badala yake waliingia kwenye mijadala chini ya mada zilizo karibu, huku wengine pia wakionekana kuuliza habari zaidi kuhusu tukio hilo. Pia kuna ripoti chache kuhusu tukio hilo katika vyombo vya habari vya serikali ya China. Na kule nchini Singapore tunaambiwa kwamba waathiriwa wa msukosuko uliotokea katika shirika la ndege la Singapore kufidiwa. Wanasema shirika la ndege la Singapore limejitolea kuwalipa fidia wale waliojeruhiwa kwenye safari yake ya ndege kutoka London kwenda Singapore iliyokumbwa na misukosuko mikali. Shirika hilo la ndege limesema linajitolea kuwalipa kila mtu $10,000 wale waliopata majeraha madogo katika chapisho lake la Facebook. Kwa abiria walio na majeraha mabaya zaidi, shirika la ndege litatoa malipo ya mapema ya $25,000 kushughulikia mahitaji yao ya haraka na majadiliano zaidi ili kukidhi hali yao. Abiria wa Uingereza mwenye umri wa miaka 73 alifariki na wengine kadhaa kujeruhiwa wakati wa ndege SQ 321 ilipokumbana na misukosuko nchini Myanmar na kuelekezwa Thailand mwezi Mei. Shirika la ndege la Singapore bado halijajibu ombi la VOA kuhusu ni watu wangapi wanastahili malipo hayo. Zaidi ya watu 100 waliokuwa kwenye ndege hiyo walitibiwa katika hospitali ya Bangkok kufuatia tukio hilo. Uchunguzi wa mapema umeonyesha kuwa ndege hiyo imeongeza kasi ya juu na chini na kushuka karibia 178 futi, yani mita 54 kwa zaidi ya sekunde 4.6. Abiria walielezea jinsi wafanyakazi na wale ambao hawakufunga mikanda walivyolazimika kuruka na kugonga dari ya ndege hiyo.